Hii leo siku ya tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, msanii wa Bongo Flava Harmonize ameachia nyimbo yake ya You ambayo mapema siku hii ya leo alisema kwamba ataiachia nyimbo hiyo itapofika majira ya saa 2 za usiku. Sasa ameachia nyimbo hiyo, na maudhui ya nyimbo hiyo kama watu ambao waliweza kutarajia ni kwamba amemwimbia mwanadada Kajala au Kajala Masanja kutokana na kile ambacho watu wamekitafsiri katika nyimbo hiyo. Sasa moja kwa moja hapa nakuletea uchambuzi wa kile ambacho amekiandika katika nyimbo hiyo, na anaanza kwa kukohoa kama ilivyo ada, staili yake hii ya kukohoa akiwasilisha katika nyimbo hii pia ya You ambayo kama nilivyokuambia amemwimbia mwanadada Kajala. Nyimbo hii imetengenezwa na producer B-Boy na anaanza kumtaja katika nyimbo hii yenye dakika 3 na sekunde 28. Kisha anaendelea kwa kuanza verse ya kwanza katika nyimbo hii. Harmonize anasema, mikono juu na salenda, acha dunia ijue muuni anapenda. Wangapi walikuja wakaenda, mbona ni wewe? Akisema hivyo Harmonize katika nyimbo hii. Kisha anaendelea, mwenzako na hesabu salenda, siku na masaa yanakwenda, hebu fanya urudi na kupenda, basi nielewe. Kitaniumbua kifo kifo, nikiyaficha maradhi. Sikujua before kumpata unayempenda ndio kazi. Nimejaribu haka kawimbo kukuimbia, pengine labda utasikia. Ishara tosha kuwa najutia, fanya unisamehe, ni mambo ya ujana. Moyo unakufa ganzi, nikifikiria mazito tuliyoyapitia. Yaliyokufanya utaki hata nisikia, bado nahisi ni kama ujana. Hakuna aliyekamilika, hata unayemdhani malaika. Bado anaweza kuwa shetani na ukasema bora mimi. Ndoto yangu bado haijafutika, naamini siku itafika. Tumuite shehe na ubani, au tufunge ndoa kanisani. Anamaliza hivyo Harmonize katika vesi ya kwanza ya nyimbo hiyo You, katika vesi hiyo ya kwanza ambao umeweza kumsikia akimwandikia maneno ya kupendeza mpenzi wake huyu, ambao kama nilivyokuambia nyimbo hii inatafsiriwa kwamba amemwimbia Kajala. Katika chorus Harmonize anasema, oh baby I miss you, I miss you, I miss you, I miss you. Anarudia neno hilo. Kisha anaendelea katika verse ya pili, anasema kwamba kweli mapenzi hayana ujanja, hayajali jina wala mkwanja. Yani nimepita kila kiwanja, ila nimenasa kwa mtoto wa Masanja. Wewe ni mtu wa Mungu tena mlokole, ya nini apu ya mange? Wapiga majungu wakina lokole, wanapakaza mi na kula bange. Naanguka makosa, tena nipo radhi kutoa posa. Basi fanya urudi malikia, tuje kuanza tulipoishia. Waambie mashoga zako, si kwa ubaya, ila mi sipendagi kuongea. Unamsemaji mwenzako bangi mbaya, kama hujawahi hata mgongea. Hakuna aliyekamilika, hata unayemdhani malaika. Bado unaweza kuwa shetani na ukasema bora mimi. Ndoto yangu bado haijafutika, naamini siku itafika. Tumuite shehe na ubani, au tufunge ndoa kanisani. Oh baby, I miss you, I miss you. Akirudia hivyo Harmonize aka Bakhresa kama anavyopenda kujiita hivyo katika nyimbo hiyo ambayo kama nilivyokuambia imetayarishwa ama imetengenezwa katika mdundo ambao umegongwa na producer B-Boy ambaye yeye amesimamia katika biti. Na katika nyimbo hiyo mwishoni kabisa anazidi kujitamba kwa kuambia kwamba watu wazidi kumuita Konde Boy, kwamba akisema call me Konde Boy au Konde Boy call me number one, akijiita hivyo Harmonize aka Bakhresa katika nyimbo hiyo ya You ambayo kama nilivyokuambia amededicate kwa mpenzi wake Kajala ambaye anamtaka arejee na wawe wote kama walivyokuwa zamani katika penzi lao. Harmonize akisisitiza hivyo kwamba anamtaka mtoto mzuri huyo Kajala arejee katika penzi lake, warudishe mahaba. Na hivi karibuni kama ulivyoweza kushuhudia, ameweka bango pale mitaa Kinondoni Manyanya akimtaka Kajala warudi na kuendeleza maisha yao ya zamani. Ndio hivyo, Harmonize analipigania penzi hilo la mtoto wa Masanja, Kajala Masanja, mama yake Paula, akimtaka arejee katika penzi lake hilo. Na wawili hawa walikuwa na mapenzi motomoto, niweze kusema hivyo, lakini akatokea mambo ambayo si mazuri kuyarudia kwa mara nyingine tena. Lakini ndio hivyo, akatokea hayo mambo, penzi likavunjika. Harmonize akaenda kwa mpenzi mwingine Brianna, huku Kajala yeye akiwa single, kwa maana kwamba hakuweza kumuonesha mpenzi wake mwingine. Lakini mara baada ya Harmonize kuachana na Brianna, kwa sasa ndio hivyo, ana force, niweze kusema hivyo, kurejea kwa penzi lao na Kajala liweze kushamiri tena kwa mara nyingine. Nini mtazamo wako wewe, unaonaje Harmonize ataweza kufanikiwa mara baada ya kuweka bango na sasa ameweza kutunga nyimbo, japokuwa si mara ya kwanza kumtungia nyimbo Kajala, bali hii ni nyimbo ya pili ya kumtungia mwanadada huyo. Yote kwa yote ni nyimbo kali, melody kali, na kama unavyomfahamu Harmonize katika kuandika yuko vizuri zaidi. Ameweza kutumia peni yake vilivyo kabisa, niweze kusema hivyo, kwa kuandika mashairi ambayo huenda yakamtoa nyoka pangoni tena kwa mara nyingine tena. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini. Nini mtazamo wako kwa nyimbo na mashairi hayo ambayo umeyasikia, hii ya For You ya Harmonize? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.